Rafiki yako. Na hapa mnafanya nini? Oh. We binti, ngoja nikufundishe kidogo.
Wewe ni nani? Mbona mimi sikujui?
Mimi ndo yule yule mwenye kivuli chake.
Mimi sina kivuli chako. Kwanza sikuelewi unachoongea ni nini.
Nimekuja kuchukua kivuli changu kisha niondoke nacho. Utanielewa tu, maana sio muda. Nataka nikichukue kivuli changu.
Kivuli, kivuli, kivuli cha roho kinatutesa. Moyo wako pila.
Mwanangu, umepatwa na nini? Kwani umepatwa na nini tena?
Niko sawa mama.
Upo sawa? Mbona upo hivi? Hapana. Umepatwa na nini? Niambie basi mwanangu. Basi sawa. Hebu twende ndani kwanza.
Hii ndio kafara yetu ya leo.
Kafara tena?
Kwani hujampa utaratibu?
Hapana mkuu.
Tuna utaratibu wa kutoa kafara kila ifikapo mwisho wa mwezi, na kafara zetu tunazitupa baharini. Haya.
Oh, kivuli.
Mimi natoka hapa. Naenda zangu huko. Nikirudi hapa wewe umeshajiandaa. Ile safari ishafika hapa kwenda huko. Sasa nirudi hapa uwe bado unacheza cheza tu hapa. Tumeelewana?
Ila wapi ipatikane?
Tunasema najiandaa afu bado umekaa hapo chini.
Mungu wa bahari, tupokelee sadaka yetu hii tulioileta hapa baharini, tunakuomba sana.
Mnaweza mkanielezea shida yenu ili niweze kuwasaidia.
Mwanangu anaumwa sana. Nilimtuma wakati anarudi akadondoka njiani.
Mwanao amechukuliwa nafsi yake kwa ajili ya kafara, na pale pindi mwezi utakapokamilika ndio wanamtoa.
Kafara?
Kwa sasa nendeni, nitarudi kwa wakati mwingine ili tuweze kurudisha nafsi ya binti yako.
Sawa mganga.
Vipi, mbona kama umeshtuka?
Kuna kitu mimi nimekiona, hujakiona?
Mimi sijaona kitu. Ukiambiwa hapa kijijini uchawi upo, bado unakaaga kubisha. Haya nini sasa?
Tondokeni.
Wewe.
Una nini wewe?
Unamwelewa huyu?
Mimi sijamuelewa bado.
Mmekuaje?
Ufefetha phansi, ufefetha phezulu.
Lele. Mkifanya mie mwapiga kelele, mnaota, mnaota nyie mnaota.
Wewe, kafara yangu iko wapi? Oh, wewe sikujua kama utakuwa jeuri kiasi hicho. Ngoja nikupe adabu yako.
Mama! Irene! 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 Irene!
Wewe, kivuli kipo wapi?
Wewe ni nani?
Usijitoe fahamu.
Kivuli ndo nini? Kama kivuli si hiki hapo.
Naona una masala mengi sana. Naongea mara mwisho. Kivuli kipo wapi? Naona sasa hatuelewani. Ngoja nikuonyeshe. Nenda kapambane naye. Maana hiyo ndo dawa ya mtumbishi.
Shida nini?
Mwenyekiti nimemkuta hapa.
Baba hayuko, baba kaondoka, mwenyekiti hayuko. Shida ni nini?
Huko usalama hakuna, mwenyekiti nimemkuta hapa.
Uliko toka kwa salama, mbona mbio?
Kwa sijamkuta hapa.
Baba kaondoka, niambie mimi kuna tatizo.
Sasa akirudi baadaye nitamkuta.
Huyu kijana kuna shida gani hapa?
Wewe ni nani? Mbona mimi sikujui?
Mimi ndo yule yule mwenye kivuli chake.
Mimi sina kivuli chako. Kwanza sikuelewi unachoongea ni nini?
Nimekuja kuchukua kivuli changu kisha niondoke nacho. Utanielewa tu Maana sio muda. Nataka nikichukue kivuli changu.
Mwanao ameingiliwa na kivuli cha roho chenye nguvu za kipepo, na usipokuwa makini anaweza akakuzuru na wewe pia. Inatakiwa uwe mwangalifu juu yake.
Sawa mganga. Sasa tunafanyaje fanyaje? Hamna dawa yoyote hata ya kumpa.
Binti, inuka. Kwa sasa mnaweza mkaenda, lakini tu uwe mwangalifu juu yake.
Oya babu, mbona kaangai tumbo wazi babu, sikuelewi.
Hivi unajua nikotoka huku nimekutana nini mimi?
Tatizo wewe unahangaika hangaika tu miji ya watu babu, tembea na sisi.
Nakwambia sasa hivi natokea kwa mwenyekiti. Yaani mambo niliyokutana nayo sio ya kibinadamu, sio ya kukuelezea hata wewe ukanielewa.
Sikiza, tunaona kile kitu kwanza hapo, maana yangu upate starter kwanza ngangari.
Huyu naye vipi huyu?
Wewe punga sese.
Hem, tokea bana.
Oh, kivuli, siri zetu ni mzigo moyoni, unaniumiza. Usaliti wako unanifuata kila kukicha. Kivuli cha
Hii inawezekanaje kunipiga binti kama yule? Tena ni binadamu tu wa kawaida.
Huyo binti sio wa kawaida kwa sasa, kwa sababu ameingiwa na kivuli cha roho, na akiwa na kivuli hicho ndani yake huwezi kumfanya kitu chochote, na hicho kivuli tunakihitaji pia kwa ajili ya kuongezea nguvu. Inabidi uvunje.
Sawa. Sawa. Nitafanya kama jinsi mlivyoniambia.
Wow. Naona unashtuka kuniona. Sikuja kwa sababu ya kupoteza muda. Nimekuja kuchukua kivuli changu. Na hicho kivuli anacho mwanao. Ninachohitaji ni kile kivuli tu, wala sio vingine. Na nisipokipata nitamfanya kitu kibaya sana mwanao. Sihitaji lawama. Nenda kamwambie anipe kivuli changu. Mimi naenda. Kwa heri.
Baby, kiukweli mimi nakupenda sana na sihitaji kitu chochote kikukute kibaya. Kweli. Kwanza nikiangalia macho yako unanimaliza mwenzio. Mixa hiyo mipoa yako ndio nazidi kudata.
Wewe unanichanganya na huyu binti. Wewe unanichanganya na huyu binti.
Unanibana bana mno.
Umeanza kujisahau eh?
Wewe muda mwingine unaboa bana. Mbona tunachungana chungana hivyo kama ng'ombe bana? Mambo ya kufuatiliana yalikuwaga zamani.
Huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako? Na hapa mnafanya nini? Oh. We binti, ngoja nikufundishe kidogo.
Please nakuomba usifanye kitu chochote kibaya hapa. Naomba tutazungumzia nyumbani. Please. Please sana nakuomba.
Sawa, nifuate nyumbani.
Baby. Acha baby.
Mimi naogopa. Yule ni nani?
Huyo ni ndugu yangu tu, japokuwa na mambo ya ajabu ajabu kama unavyoona.
Yule ni mchawi. Kona wewe ni mchawi.
Baby.
Mbona mnafahamiana?
Nimekwambia huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo mengine hata usijali.
Mbona na mambo ya kichawi? Basi na wewe ni mchawi, mimi siwezi kuwa na mchawi. Mimi naogopa.
Baby acha hivyo basi.
Paniache.
Baby.
Oh, kivuli, siri zetu ni mzigo moyoni, unaniumiza. Usaliti wako unanifuata kila kukicha. Kivuli kinanitesa roho, natamani amani ila wapi ipatikane? Oh,
Sasa yule mtu mwenye kivuli tayari nimeshamuua. Hivyo sasa hamna tena atakayesumbua wala kutujambisha.
Safi. Umefanya jambo la maana sana. Kwa sababu hata mkuu wetu alikuwa anataka sana kile kivuli ili atusaliti.
Basi ni kuwa naye makini huyo mkuu, maana atakuja kutula kama kuku.
Ila kuna tatizo.
Tatizo gani hilo?
Kuna kafara ambayo tuliipeleka kule baharini. Ile kafara haijapokelewa. Hivyo ipo mtaani na randaranda. Kwa hiyo sasa inabidi tumtafute yule mtu mapema sana. Maana Kwa sasa hana ufahamu, ila akipata ufahamu atatuangamiza sote. Kwa hiyo tuwe makini sana.
Basi ni bora kuwa makini na tuweze kumtafuta huyo mtu kabla hajapata ufahamu wake, maana itakuja kuwa shida. Tufanye juu chini tuweze kumwangamiza.
Sawa.
Fresh vipi mwana?
Kama kawa.
Bomba washaniambie.
Sema nini ndugu yangu? Hivi kuna watu wengi wajazana hapo, kuna nini?
Hapa mwanangu unavyoona kuna sister moja anaitwa Irene, dada moja mweupe hivi.
Ndio.
Sister mwanangu amekata kamba mwanangu.
Usiniambie kabisa.
Sarau ba mdogo amemkuta amelala sehemu, si unajua.
Sema nini ndugu yangu kama? Ama hata mchele hapo punyenye mwanangu na ubao.
Washa washa ajishikilie muda mwingine mwanangu. Huu msiba hata masaa mawili hauna mwanangu, kuja kuulizia msosi anapika nani? Na wewe mwenyewe unajua mwanangu, mshikaji wangu, wewe mwenyewe mtoto wa kiume jishikilie on time moja. Hata una hata masaa mawili nataka ubwabwa mwanangu, ubwabwa uke wapi mwanangu?
Ubao baba, ubao.
Ila mwanangu imekazo zilo kweli mshikaji wangu. Yaani kwa unakuja na kijiko mwanangu, msiba una hata masaa mawili mshikaji wangu.
Kausha baba, usinaibishe baba.
Sio kausha. Sikiliza, msiba bado mpya. Msiba ndio kwanza hata masaa mawili hauna. Njoo hapa sio mtoto wa kiume, tusikilize tunafanyaje.
Sema nini baba? Kausha zima ngoma baba. Hamna tokoko baba.
Hivi washa uko serious kweli mwanangu wewe?
Hiki kijiji kimejaa wachawi sana.
Wewe na usitutishe.
Sio kutisha, sio kutisha.
Usiongee hivyo wewe.
Ule sio mara ya kwanza wala mara ya pili mimi kumwambia hiki kijiji hakifai.
Usiongee hapo, kuna watu wengi. Hapo unazidi kuongea hivyo sio vizuri.
Nyie kataeni, tutazidi kuishi hapa kijijini.
Hivi mamake yule kaenda?
Wenzangu, hata sijui.
Yaani mtoto anakufa mama hayupo.
Wewe ndio target yangu inayofuata. Hivyo sasa, kabla hujapata ufahamu wako, inabidi nikukili mapema tu ili isije kuwa shida baadaye.
Hivyo wewe chizi.
Sasa nataka tuonyeshane kati mimi na wewe nani mwenye nguvu.
Wewe kwangu mtoto mdogo tu. Wewe ukajifunze tena uchawi kwenu huko. Wewe ni mtoto mdogo tu, na wengine kama nyie takomesheni. Unanikimbia? Nitakuja huko kwa baba yako. Wewe unijui mimi eh?
Ehe, vipi tena mbona mbio mbio?
Dadangu nilichokutana nacho huko. Huu mji huu acha tu.
Na hiyo michanga mbona umechafuka hivyo?
Yaani nimekutana na mtu so mtu, yaani mtu ana nywele so nywele, yaani mtu yupo kama kibwengu.
Ila naona majanga. Nisubirie basi pale dakika 2 naenda tu dukani nakuja sasa hivi.
Basi sawa dada, maana mji huu nusu nikamlie ndimu kwenye kishundu.
Leo nina habari njema. Hakuna cha kivuli wala nini, kwani tayari nishamuua.
Kwa nini umefanya hivyo? Na hali ya kuwa unajua kwamba hujaambiwa kufanya hicho kitu.
Ilinibidi nifanye hivyo, maana kuna adui ambaye wetu alikuwa anamhitaji. Sikuwa na namna.
Basi sawa. Kingine, naomba uwe makini sana kwenye hii kazi, maana tayari umeshajiingiza kwenye hatari. Aya, kaendelee na majukumu yako.
Haya.